À votre information, mwenyewe nilitafuta kuambia bale bazungu banakuyana na plan ya kuexploiter nani masites minières zetu, mais aussi za kujifunza kubazalendo nini njo bazalendo wanatumikisha ili kwamba bajue nguvu zetu. Bakishajua zile nguvu tutalilia mua bandugu yangu. Donc musipane siri, tukule franka juu tunataingia mubomengo, niko na basignale, tutakula franka, tutafanya kubenye batakuwa bangali banaishi. Vita ya M23 itaisha sai sai, coup de sifflet itakuwa, lakini kubenye niko nalia sana, musipane siri ndugu zangu ba doktere, musikuwe kamatika mateka mwanze sema oh, balisha nipatia cheo fulani, balisha nipatia franga fulani. Hakuna pesa isikutetemeshe, pesa ziko hapa kwetu na kwetu njo kwenye wanakia zitoa. Pesa zisikushitule, cheo siku balikupatia sikushitule, fonction fulani balikupatia sikushitule, njo upane siri ya budongo yetu. Ukishapana ile dawa tutaishia shibote munane. Ndugu zangu, mimi nawaanza kuambia, nataka kuambia, eske munajua kama puissance ya Amerika iko nayo mwatie yayo ilitokea mubwami ya Kabare? Na nyinyi mtasema aseme kwa nini? Na wapimie tu kanani ka kifupi kidogo. Muma exploitation zetu za coutume tulijua mfalme wetu wa zamani pour que akuwe empereur wa Afrique Centrale, pour que apigane na Banyarwanda na Banilotike, pour que abagangie na abarepousse munani ya kwetu. Tulikamataka nani ngoma ya nani ya Rwanda ya kifalme yenye balikuwa nayo ya kuévoquer mizimu inakuwaka kwetu hapa Kabare, lakini bako banaitafuta pale inapotea. Ndugu zangu, niko nabambia hivi, wanawinda ile ngoma abaya ionaka juu mfalme wetu sababu alichinjaka ule nani Rwabugiri, anamuchinjia huku Ujirogola anatavukia Rwanda. Njoo kitabu yangu inasema les trois siècles chez les Bashi. Ile ngoma tulirécupérer na bitu vyote vya royaume ya nani ya Banilotike vinakuwaka kwetu. Balikia njo bitafuta na bako bana bitafuta kwa hamu sana, lakini ile force yetu iko après kubirécupérer nani yetu inasema tulidécouvrir muskutime yetu kama le roi Kamome et ses alliés et les enfants qu'il a mis au monde alikuwa na mkuki. Mfalme wetu wa Kabare alikuwa na mkuki yenye balikuwa wanaita le trion, donc ilikuwa na vichwa vitatu, na zile mabichwa vitatu kimoja kingali lakini kina disparaître mukutime juu ya kukosea mizimu. Biwili biko Amerike, bile biwili biko mmoja na kuwaka ku maison Pentagone na ile ingine ya Obamacare Amerike. Tulifanya utafiti yote, bile vitu njo vyenye vinatuma Amerika iko na puissance, iko napenda tu exploiter leo. Donc Congo njo ilikuwa na vitu vyote, lakini leo tumeviuzisha. Sasa kama ile mkuki iko natuletea nani leo, inatuletea maazara. Amerika tucontrôle afanye vitu vyote vya mdunia, aone sa vile enjo shefu ajikamate. Kumbe Kongo ilikuwa na uwezo ya kumupiga na kumupindua na kukamata puissance mondiale. Alafu zile manani zetu njo zenye zinajenga puissance mondiale, donc zinawasaidia kwa ile nani yao ya élimination. Ini byenye niko nawaambia ni bitu byenye mi nafanyizia utafiti. Mwenye atanipinga abakie mwa ile nona neva yenyewe anapanda. Mkipana tu siri ya hii udongo, mkipana tu siri ya hii dawa yenyewe tuko tunagombana amo, mtajutiaka pale mbele. Ndakuwa mimi siku wake tena, lakini mtakuwa kumbuka mizimu yangu kama niliongeaka hii sauti. Muichunge mzuri, muisambaze kwa kila mwenye anajua ni traître, akuwe kwanza na esprit ya patriotisme. Tuachane na vya kwenda tunaongea ongea masiri za nchi yetu. Donc kama bazungu batakuja bajifanye barafiki yetu njo batu exploiter, tukue macho na tukue hangi. Kama tusipofanya vile, nous serons pris en otage na hakuna kwenye tutakimbilia tena, sababu hii siri njo siri ya kwanza na njo ya mwisho yenye tunabakiana sa vile puissance ya kuchunga Kongo nzima, yani nchi yetu. Asante, sitaongea mingi zaidi leo na achilia kwanza hapa juu moto yangu inazima. Nikipata moto nitawajulisha baadaye siri zingine ambazo tutakuwa tumezichunga. Mwenye atasakiliza hii sauti aisambaze kubenzetu bapatriote bote, magroupe zenye hazina bahati ya kuongelewa mwa hivi, mubitumane muzingine magroupe tujue kama njo siri yenye Amerika na kuyana. Kama anakuja tumupatie fasi ya kuexploiter maminerais zetu, mais siri ya budongo tuichunge. Asante, Mungu awabariki.
Ndiyo ndugu zangu, ile ni pointi ya kwanza.
Yenyewe mimi napima kujogelea kuongelea. Pointi ya pili ilikuwa kusema tukuwe makini. President amefanya relation na wazungu na kweli ni za mzuri, ni za mzuri sababu alikuwa atafuta diplomasia yake ipande pour que msaidia kuneutraliser ile nani, mais iko na puissance yetu, ile puissance inatingiza dunia, ile puissance inajulikana mu dunia, na mpaka leo balikuwa habajuwake ile puissance, balikuwa wanaisikiaka kwa mbali. Elepoke ona bangali banabaita ba mai mai, leo banageuza jina tunaitiwa wazalendo. Unaona hivyo? Alors ile nani ile jina ni jina moya yenye inatetemesha hata ardhi yote ya nchi, ardhi zote za nchi zinatetemeka kupitia hiyo jina, na banajua hakuna mtu mwingine mwenye na puissance isipokuwa ni sisi. Ya moto yangu inataisha. Alors Kenya nitafuta kuambia wakongomani na kuwapiga kope ha? Tukue makini, bazungu wanakuja, Amerika anakuja exploiter nchi yetu. Je vous affirme avec précision, le président a signé l'accord avec les Américains pour nous aider à déterminer l'objectif de libérer le Congo mu misère na mu mavita zote za Congo pendant 99 ans, 99 ans, tout un siècle mwe inane, donc siècle moya santa yenye nakosa mo nini inane ile yote président ameipana na tuko convaincu kwa ile na inapaniwa na hatutakataa pour que ba Américain bakuje ba exploiter ma action manani ma site minière na bajenge Congo banani me ba Américain ba développer Congo banataka kuja juu banajua bazalendo wako pale na force moya iko ngufu sana terrible kushindia terrorisme yabo na zile matalisma zao wanakuwa nazo juu ya nguvu za mababu zetu na nini na vaccin zetu zetuko nazo za kizalendo. Ndugu zangu, conception yangu na mawazo yangu inasema hivi, ni basinyale mbele ya wakati kabla bazungu ba Amerika na bengine ba Poloni ba ingine basijua ba wapi bafike DRC na benye balishafika, tukue makini. Mina invite ba docteur ya kizalendo, mina invite ba généraux ba kizalendo, tous les officiers ya kizalendo, tukue makini, tukue makini, tukue makini. Mzungu anakuwaka mjanja sana, anakuja kuexploiter non seulement ma minerais za Congo mais aussi kutukamata akili sisi taifa teule wala taifa la ukombozi, yani sisi wazalendo, batukamate ile force, bajue kiini ya force yenye inaweza barrer lisasi yabo, inaweza barrer bombe, inaweza barrer kitu fulani. Banakuja sasa, banakuya batapenda bajitie fasi pembeni ya banapenda bakokote ba docteur yetu, banapenda bakokote ba généraux, ba officier bamoya benye banatumikisha hii dawa yenye iko natuma tunafanya front na aba basenzi. Banapenda bajue bajifunze kele ni shina gani hiyo njo inatokea kwa ile dawa yenyewe iko natuma tunaweza ingia mumnani ya résistance kama na hii, na mtu banamutupia bombe, banamtumia mipe 50, mipe 60, sijui manini, madrone banambombarder na hata kufa. Ile njo wanakia exploiter, bajue, bakishajua batatugeuka mwa ile nonaneva yenye Tshisekedi anapana iko sa vile santa un siècle, batakuwa tugeuka baadaye après kujifanya barafiki na kujua werevu yote gisi tunatumikaka mayane gani ilifo tukamate pour que tu barrer route kulisasi kubomu kunini kukila arme yote yenye balitengeneza. Bakisha tunyonya ile bwerevu yote, wakishajua tu wataishi na shio. Wewe unacheza na Santa, haiko ya blague. Amerika iko napenda dominer dunia yote, lakini Kongo ilishamupinga juu ya bazalendo. Sasa wakishajua walishampata ile nani yote, ile force yote, na njo banatugeuka, njo itakuwaka mwanzo ya balkanisation. Donc vita ingali, tukue makini, tukue makini na hivyo isho yenyewe niko nasema muisambaze mu magroupe yote Ya kizalendo yote ya bapatriote wenye habako bapo banani na hata bakwamo batraîtres mo baambie juu bajue directement ce que l'on appelle le patriotisme. Mtu mwenye alikuwa mwombea ajue kwamba mimi naweza kamata udongo yangu juu sina ingine udongo. Amerika anapenda kucontrôler dunia yote mzima, lakini alifanya matrike zote exterminer peuple congolais juu peuple congolais mudunia yote njo iko terrible, na nchi yenu hamuijuwake ikwamo kila kitu, njo paradiso hapa njo kwenye nani na kuwaka ile shando yenye banabambiaka le kwa le Kanani hapa njo kwa nakuwaka hapa njo paradiso. Hii Kongo yenye mko na zarau mko na usia kwa bei ya nyanya njo yenye tunaitaka tena nani le champ d'Eden, injo Edeni yetu, lakini hatujue. Alors mwambie ba docteur, mwambie ba, tunaambia ba généraux, tunaambia ba officier bote wenye banajua kila liane fulani, kila dawa fulani ya kubarrer route kwa aba bahuni wenye bako wanatunani ba ya RDF. Mzungu atafanya étude juu yetu mwa ile nona neva na njoo atakia tupiga ana balkaniser nchi yetu na tutamfanyia katena nani jua kisha jua ile mayana ataidévelopper na iko na matalizima zingine anaanza kupiga na kuchinjilia mbali nchi yetu. Donc tukue makini mwa ino na neva yenye Tshisekedi anapana. Bandugu, tukue makini, tusipane siri. Hata mzungu akukokote ulimi wala kupatie nini, mkuwe makini, msidévoiler siri. Mimi niko petit yenu wala niko grand, haijalishi na miaka, lakini ujuzi inapishana, révélation zinapishana. Hii yenye mimi nawaambia ni révélation yenye takuja hapo mbeleni. Mchunge bazungu wajiinstaller, mtabiona. Ile ni ya pili.